Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema bado Tanzania inakabiliwa na changamoto kubwa kwa ongezeko la maradhi ya saratani kwa jamii. Hivyo vyama vya kitaaluma vina nafasi kubwa ya kusaidia serikali kupambana na maradhi hayo na kuyapatia ufumbuzi. Ni katika hafla ya uzinduzi wa chama cha madaktari bingwa wa saratani nchini, chama ambacho kimezinduliwa hapa Zanzibar kikilenga kuongeza taaluma ili kuweza kusaidia jamii ya Kitanzania juu ya matatizo ya saratani na maradhi mengineyo yasiyoambukiza. Makamu wa pili wa rais ametumia fursa hiyo kuwaomba wataalamu hawa kutumia chama hiki kama ni jukwaa la kupatia ufumbuzi changamoto za ongezeko la saratani linalosababisha vifo hapa nchini na hata duniani kwa ujumla.
Jambo kubwa zaidi lililonipa faraja ni uamuzi wenu wa kuwa na chama chenu cha madaktari bingwa ambacho kimekuja wakati mwafaka, kwani tunashuhudia kuongezeka kwa kasi kwa maradhi ya saratani na maradhi mengineyo nchini. Sina shaka yoyote mmeunda chama hiki pamoja na mambo mengine kwa lengo la kujiongezea utaalamu kupitia mafunzo mbalimbali mtakayoandaa ili hatimaye muweze kuwahudumia wagonjwa wa saratani vizuri zaidi.
Daktari Jemi Ndungalo ni rais wa chama cha madaktari bingwa wa saratani hapa nchini Tanzania. Amesema wanatarajia kutoa elimu hadi vijijini ili wananchi wafahamu saratani na kutoa huduma licha ya changamoto kubwa ya uhaba wa wataalamu hapa nchini.
Madaktari kwa sasa bado hawatoshelezi Tanzania kama tunavyoelewa. Bado maeneo mengi sana huduma hasa ya saratani bado haijafika. Tutaanza kufanya campaigns za kuhakikisha watu au jamii inaelewa vizuri kuhusu huu ugonjwa na kuhakikisha kwamba wanaanza kupata au wanaanza kufanya zile uchunguzi wa awali.
Tatizo la saratani linachangiwa sana na watu kufika katika vituo vya afya wakati tayari wameshaathirika sana, hali inayoongeza ugumu wa matibabu ya maradhi haya. Katibu wa chama hiki na daktari bingwa wa saratani kutoka Ocean Road, Daktari Karelen Swai amefafanua hili, huku meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Omari Abdallah Ali akielezea hali halisi ya saratani kwa Zanzibar.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa wagonjwa wetu ni kwamba wengi wanaripoti hospitalini wakiwa katika hatua ambazo kidogo inakuwa ni changamoto kwenye matibabu. Ndio maana tukabidi tufanye nguvu ya ziada kwenye uzinduzi wa chama ambao tutashirikiana na serikali kwenye kufanya wagonjwa wengi ambao wanaripoti kwenye taasisi yetu au kwenye hospitali zetu Tanzania wawe katika hatua za awali, nikimaanisha hatua ya kwanza au ya pili, ambao kwa kiwango kikubwa waga zinatibika kabisa na mgonjwa kurudi katika hali yake ya kawaida.
Kwa Zanzibar suala zima la matatizo ya saratani ambapo tunazungumza saratani au kwa kensa yamekuwa yakiongezeka vile vile. Na saratani kubwa zinazoongezeka hapa Zanzibar ni saratani ya matiti kwa wanawake, saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake na saratani ya tezi dume kwa wanaume. Na ziko saratani nyingi, lakini hizi ndizo.
Uzinduzi wa chama hicho ni hatua ya kuzitatua changamoto zinazokabili wagonjwa wa saratani nchini. Mtazamaji wetu wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Abdallah Kopsi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.